Fresh. Bwana Roja Simba, nianze kukupa pole mchezo huo mmoja.
Pole tu. Yaani hamna jinsi, pole. Sababu jana ni vitu ambavyo vinauma na vinasikitisha sana. Unajua katika kama hii unakuja kufungwa nyumbani. Nyumbani unafungwa. Wewe unategemea nini? Na maana hii shughuli basi ishaishia hapa. Mimi nasema tu ni kitu ambacho wanasema wengi wameumia, wengi. Na cha pili, wachezaji wangu kwa leo, timu yangu imecheza chini ya kiwango. Sijaona ile kasi kama ile mechi na Galaxy na leo tofauti kabisa. Timu ambayo haipambani uwanjani, haionyeshi nini ambacho wanataka nini. Yaani sio kwa nini, lakini mimi nasema ni jambo ambalo linaumiza. Mpaka inafika wakati hata mtu anakuongea mtu huna. Ushaelewa? Watu wanapambania timu, wanapigania timu usiku na mchana. Wachezaji wenyewe uwanjani hawajitumi.
Roja, shughuli yenu inaweza kuwa imeisha.
Kaka, hiyo ukiangalia timu kama hiyo unaweza kumtoa kwao. National kama wao unaona cheza yao.
Tunawatoa.
Si rahisi brother. Yaani tusidanganyane bado.
Mimi nina imani tunawatoa.
Yaani tusidanganyane ni bado. Hakuna cho kitu kama hiko.
Mimi nina imani tunawatoa.
Usiongee kushabiki lakini bado. Ile timu ni bora, timu ina uwezo, wanacheza kwa timing nzuri. Ushaelewa? Yaani muda mwingi nyie mnashambulia lakini wao wanaweza na akili. Ushaona? Kwa mimi nasema hivi kwa hapa tulipofikia, tujipange katika msimu unaokuja, timu yetu
Unapokosea mara moja sio kwamba kakosea kila wakati. Hapana, Simba Wapi kuna shida Roja?
inayofuata.
Mwaka wa nne mnashindwa kutoboa robo finali.
Simba tuna nafasi.
Kama umekubali matokeo yameishia hapa.
Ah, sasa kwani tulikubaliana vipi shehe wangu au na nini?
Kaka, angalia timu uwanjani kwa leo.
Simba tuna nafasi.
Yaani kwa hiyo timu haijajituma wote.
Kuna mchezaji aliyokutishia?
Chini mimi sijaona. Mimi wote chini kiwango.
Ah, sasa hiyo langu vipi?
Sijaona. Angalia game na Gags.
Amecheza alianza vizuri.
Angalia ya leo. Hii timu ya hii mechi ya robo finali watu walikuwa tayari washajiandaa.
Bwana, naomba
Mashabiki wameitika kuja kwa
WhatsApp.
competition ya Simba ilikuwa ngapi kwa ngapi?
wingi. Lakini wenyewe wachezaji washindwa kuamua hii game. Wanacheza kama vile wataki uwanjani bwana.
Kwa mimi mwanangu nikae hapa Taifa na isubiri hiyo hela.
Wapambane, waonyeshe nini ambacho wanachotaka. Inafika siji kwenye boksi mtu anapiga fiongo, anabaki na kipa anapiga juu.
Ah, acha
Sio nini? Yaani ni bado ilikuwa sasa tujipange katika msimu ujao, yaani kikosi kuna baadhi watoke, kikosi kije kiboreshe kikosi
mimi niko Taifa hapa baba. Bado sijatoka, niko kati mimi
watu kama hao.
Na nini kifanyike Cairo sasa kwenye mchezo wa marejeo?
Pambane tu, sababu ni sheria, ni kanuni, lazima ucheze nyumbani na ugenini.
Ushazingua baba.
Lakini kwenda Cairo tukapambane. Lazima uende ukakamishe ratiba, lakini kwa matokeo kwa Cairo hayawezekani yakapatikana kwa timu yangu nilivyoiona leo.
Inawezekana pengine kuja na matokeo uwanjani na post mchezo unaokuja.
Hii game yani kabla hii game hii Ahmed Ally alikuwa anafanya master, viongozi walitoa kauli nzuri. Wakasema hivi sasa wao wenyewe sasa wachezaji nini waamue. Hii game imeshindwa kuamuliwa na wenyewe wachezaji. Uongozi umefanya kazi yake. Ahmed kafanya kazi yake. Tumeiona watu wameitika uwanjani, wamekuja wengi uwanjani. Sasa wenyewe wale kwenye pitch nini ambacho wachokifanya? Hakuna. Sasa unaambia unaweza kwa national, haiwezekani. Hapa ndo basi tujipanga katika msimu unaokuja.
Yaani watu magari mawili yamepata ajali hapo, wameshindwa kufanya kitu
Naamini National wamewazidi ubora.
Sana kila sehemu.
cha muhimu.
Kila sehemu kuzidi. Kila sehemu. Wewe angalia cheza yao. Timing nyingi, akili nyingi, hawana papala. Sisi muda mwingi yani vuruvuru uwanjani. Kwa hiyo yani lazima ni tujipange katika msimu unaokuja, tukubaliane. Hapa tena hatuwezi kuvuka kwa finali. Yaani ukweli ndio mtu akubali ukataa, ni never, haiwezekani.
Mwanao Sairo alikuwepo uwanjani.
Unaona anachokifanya? Na Kibina ipo kwenye box anakosa.
Yaani tayari maumivu yamekuwa mawili, waliofariki pia huku tena tatizo.
Sasa unataka nini? Yaani kifupi timu leo imecheza chini ya kiwango.
Bado kwa
Haina ubora ule ambao mimi katika mechi iliyopita na Galaxy.
Haina matokeo ya 100%. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo unaofuata?
Wameumia. Wameumia sana. Umeona sasa hivi wameumia. Yaani wameumia hadi imefika stage imekaa kama dakika 20 mpira uishe, wengi wanaondoka, wameumia. Yaani kifupi wachezaji lazima waelewe. Wameumiza sana mashabiki. Wamejitoa kuja kwa wingi, uwanja umejaa, lakini wao wenyewe wameshindwa kuamua game.
Ukiangalia na waliopata ajali pia tena, yani wameshindwa, kulibeba hili kabisa.
Approach ya mwalimu siku ya leo kuto kuanza na washambuliaji wawili, unazungumziaje hilo swala?
Kama nani Luis au nani?
Washambuliaji wawili namba 9 ambao ni Jobe pamoja na Fred.
Unajua nini Benchika yeye ndo alivyoamua, okay, alipopanga kikosi chake tumekiona. Baadaye dakika za mwisho akafanya mabadiliko. Tumeona kaingia Luis, kaingia na nani? Lakini ni vile vile Yaani kifupi timu ilikuwa chini ya kiwango. Kuna muda unaona mpaka kocha mwenyewe pale kwenye uwanjani analalama. Yaani haelewi afanye nini. Unaona? Yaani watu hawaendi, hawajitumi, hawapambani, hawafanyi hivi, hawaeleweki. Shida ni nini? Lakini mimi siwezi kumpa lawama kocha wangu. Kocha kapanga timu tumeiona, wachezaji wenyewe wameshindwa kujituma uwanjani. Yaani ukweli ndio huo. Yaani game wameshinda kuiamua wao wenyewe wachezaji. Hawajajitoa.
Yaani Benchika yuko vizuri sana, ila basi
Inafika sehemu basi ingiza basi hata mguu. Ingiza basi mguu. Hii iwe nini tuta. Hii ya mwisho hii hapa Onana. Shida nini hapa Onana? Kwa nini asiingie kwenye box? Ingie basi hata kama mtu akikupushi refa hata kama tuta, lakini wapi? Hawajaonyesha chochote leo. Sio sehemu. Timu yangu kifupi imecheza chini ya kiwango. Yaani ovyo kabisa. Wamefanya mpaka mashabiki wa Simba wengi wameumia. Ushaelewa? Watu wametoa viingilio vyao. Wameitika kweli.
Wachana na viingilio tu, waliofariki huko kwa ajili ya kuja huku kwa ajili ya kuona mpira pia
Ushaelewa? Lakini sawa, ni yote ni kweli unavyosema wewe, lakini sasa hivi timu yenyewe imeshindwa kufanya kile ambacho watu wanachokitaka.
naumiza.
Basi tupange kwa
Roja, kama nchi kesho mwakilishi mwingine anacheza dua zenu kwa Young Africans.
Simba na Yanga nchi moja. Mama akasema tuwe kitu kimoja. Inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akapambana akapata matokeo. Wakishinda ni sawa, lakini kwa mwenendo wa Yanga na game za Yanga Africans mimi nilikuwa naziangalia, nikiangalia wachezaji wake mmoja mmoja, kina Pacome, kina Ziki, nani wote kwa ujumla ndani kwenye pitch ni watu ambao wajitoaga, wanajituma. Yaani ndio kweli, yani lazima tuseme ukweli. Ni watu ambao uwanjani wanajituma, wanaonyesha nini ambacho kinahitaji. Kesho unaweza kushangaa mambo yakabadilika.
Sawa, mmepoteza nyumbani. Yanga anacheza pia nyumbani kesho. Ana cha kujifunza kwenye hiki ambacho kimewakuta.
Kaona hiki. Kaona na maana wako hotelini wameona hii game. Wameona Simba wachocheza. Mpira mbovu, mpira haueleweki, wachezaji hawajitumi. Ina maana wao kesho watakuja vizuri. Watapambana kadri uwezo wao wapate matokeo. Unaelewa? Lakini kwa kweli timu yangu leo haijaonyesha nini ambacho kinachoonyesha. Timu sana, timu bora sikatai, lakini sasa tuonyeshe. Tuonyeshe basi tupambane. Kwa nini wana nini wale? Hii lakini haonyeshi. Pambana basi, onyesha basi. Lakini hakuna chochote. Lakini mimi na imani Yanga hii game watakuwa wameiona wenyewe, wameiona hii game. Kesho wanaweza kufanya kitu fulani, timu yao ikapata matokeo mazuri.
Mpaka inafika muda Yanga wanasema kama Ali angecheza hivi inawezekana wale wanacheza ushindi kweli.
Tumeona game ya kule kwao. Tuliona Yanga wanajitoa. Yanga wanajituma. Yaani kubali kataa, Yanga wanajitoa, Yanga wanajituma. Simba angejituma hii game hii, ulikuwa unaiamua. Kuna kipindi yani wao wenyewe tu wachezaji hawaonyeshi. Kila anaingia ndio hivyo butu. Kila anaingia hivyo butu leo. Sasa ile shida ni nini? Sifahamu yani wameamkaje wachezaji? Hamna chochote wachokionyesha.
Shukrani sana.
Asante sana.